OpoaTV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Na moja kati ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupa ni usalama wa wananchi wake. Leo akisikia kuna mlipuko, wananchi wanaanguka, hakuna huduma ya afya inatolewa, lakini pia hakuna hatua stahiki za kuzuia milipuko inatokea, tunatumbuliwa sisi. Na ndio maana tukatoa maelekezo kwa watendaji wote wa kata na wenye viti wote wa mitaa na vijiji wazunguke kwenye maeneo yao, wakafanye mikutano ya hadhara, wakatoe elimu kwa wananchi. Wataalamu wanapoanza kugonga, na uzuri niwaambie, taarifa ya zile nyumba zenye changamoto zinatoka kwenu wenyewe. Uongo kweli? Ni nyie wenyewe ndio mnajitolea taarifa kwamba jamani, sisi tuna wasiwasi, mtaa fulani kuna changamoto moja mbili tatu, tuna jirani yetu moja mbili tatu, anaitwa bwana fulani, kuna changamoto moja mbili tatu. Kwa mimi nawaomba kwa heshima na taadhima, na hasa mkizingatia moja kati ya kazi yangu kubwa ni kuhakikisha mko salama. Nawaomba kutumia mkutano huu, nitoe tu rai, kila mmoja aende akazingatie maelekezo na kanuni za usafi na afya kwenye nyumba zetu. Mheshimiwa Diwani, tunakupenda sana, na moja kati ya kazi kubwa ambayo tunaipenda ni kuhakikisha kwamba wananchi wa kata yako wako salama. Kwa hiyo mnavyoona tunazunguka zunguka kuchungulia chungulia usafi wa nyumba, tuko kazini kuhakikisha kwamba wapiga kura wako hawa ifikapo mwaka 2025 wako imara, wanachukua karatasi wanakupigia kura. Wakianza kukutana na magonjwa ya milipuko, kwa kukutana na changamoto, inaweza ikaja kuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo nawaomba sana kwa heshima na taadhima, kina mama warembo wa kata hii, wenye bashasha, wenye sura za furaha, na kina baba makini kabisa. Kwanza katika kata ambazo za watu wajanja, kata hii ya watu wajanja, uongo kweli eh? Kwa ujanja huu jamani, nyumba zetu zinatushinda kuweka katika hali ya usafi eh? Basi ninawaomba wanawake wenzangu, mnivishe nguo, nyumba zetu ziwe katika hali ya usafi, si ndio eh? Lakini naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga kwa namna ya kipekee. Na mnapoona kijani na njano, kijani na njano ya Chama cha Mapinduzi, sio ya Yanga Sports Club. Kijani na njano ya Chama cha Mapinduzi ikizunguka hivi, jicho la Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan liko linaangalia nini kinaendelea. Mtatambua wazi kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ilitangulia, watu wakaomba kura, viongozi wa chama wakasimama na kuzungumzia kazi kubwa itakayofanywa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tukasikiliza ilani, tukaamini ilani na tukarudisha chama imara, chama dume, chama tawala madarakani. Baada ya kurudisha chama tawala, serikali ikaundwa, ndio wakina sisi tukapatikana. Sisi kazi yetu ni moja tu, kutekeleza yale yote ambayo Chama cha Mapinduzi imetueleza. Si mnaelewa jamani? Kazi ni moja, na ndio maana ni wajibu kabisa na ni sahihi kabisa mwenyekiti anapopita na kuzunguka na kuangalia, je, yale ambayo sisi tuliahidi wananchi wetu na tukawaajiri nyie kina wakuu wa wilaya muende kuyafanyia kazi, je, mnayafanyia kazi kweli? Je, vinakwenda au mnataka kutugombanisha kati ya chama na wananchi? Kwa sababu sisi ndio tumeahidi wananchi kitu fulani kitafanyika, je, kinafanyika? Na uzuri ni kwamba mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga yeye anasemaga mikutano yake haji kuhubiria watu, anataka asikilize watu, ajue kero, asikilize pongezi, asikilize maoni, kwa sababu kwenye mikutano sio kero tu, si ndio? Wakati mwingine kuna pongezi, wakati mwingine kuna hoja, wakati mwingine kuna ushauri. Tumemsikia Mheshimiwa diwani amezungumza kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya katika kata yetu, lakini ninaamini kwamba yako mengine mengi ambayo bado mngetamani yaendelee kufanyika, kwa sababu siku zote maendeleo yanaenda yakiongezeka. Hata mkijenga barabara tano, miji inapanuka, kata zinapanuka, hitaji la barabara linapanuka pia. Hata tukijenga zahanati bado kutakuwa kuna hitaji la kituo cha afya, si ndio?
Haijawahi kwenda siku hitaji likaenda likaisha. Kwa hiyo naomba mtumie fursa hii, viongozi wa chama watanyanyuka. Mkutano huu ni wa mwenyekiti wa chama mkoa, lengo ni kuja kuwasikiliza nyinyi.